إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تعالى في محكم تنزيله: الله من الشيطان الرجيم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika masiku ambayo wanahistoria wetu wa Kiislamu wanatuambia ni masiku aliyozaliwa mbora wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nuru iliangaza katika pembe zote za dunia kwa kuzaliwa mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Makka. Lakini vile vile ndio mwezi ambao mtume sallallahu alayhi wasallam alifariki na ilikuwa ni siku ya kiza katika dunia nzima. Ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu, katika masiku haya tukamzungumzia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na tukafaidika na sira yake na mafunzo yake na mambo ambayo yatatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya niliyoisoma anasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi mnacho kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu ruwaza iliyokuwa njema au kiigizo kilichokuwa chema. Chochote ambacho kilifanywa na mtume sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi ni ruwaza na ni kiigizo kilichokuwa chema. Kwa yule ambaye anatarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yule ambaye anaamini kwamba iko siku ya mwisho, basi ni muhimu kuelewa kwamba hatuna kiigizo kilichokuwa chema katika maisha yetu zaidi ya maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yote tangu alivyozaliwa, kabla ya kupewa utume na hata baada ya kupewa utume, bado ni maisha ambayo yanakuwa ni kiigizo kwetu sisi Waislamu. Na sifa hii ndugu zangu Waislamu huwezi kuipata kwa mitume wengine wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii haina maana ya kuwapunguzia utukufu mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la hasha, lakini ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekusanyika kwake sifa zote ambazo wewe unaweza kuzipata katika maisha yako unayoishi, popote ulipo, katika nafasi yoyote, katika fani yoyote, katika hali yoyote ya maisha, basi ukirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam utamkuta alikuwa katika fani hiyo yupo. Mitume wengine hatuwezi kuwaigiza katika mambo mengi. Huwezi kumuigiza Nabii Musa alayhi salam kabla ya kupewa utume, alishaua, alishafanya makosa. Huwezi kumuigiza Nabii Isa alayhi salam, hajaoa, hakuwa na watoto. Utamuigiza katika sehemu gani katika maeneo hayo? Pamoja na utukufu wao, lakini kuna maeneo hatuwezi kuwaigiza mitume wengine zaidi ya kumuigiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika kila sekta ya maisha ya mwanadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo. Mwandishi mmoja wa Kihindu Baniani anaitwa Ramakrishna Rao, ni mwanafalsafa mkubwa, ameandika vitabu vingi. Miongoni mwa vitabu alifanya utafiti kuhusiana na biography ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaandika Muhammad the Prophet of Islam, Muhammad mtume wa Uislamu.
Katika maelezo yake aliyoyaeleza utadhani kwamba na yeye vile vile anaitafsiri hii aya au aliisoma hii aya. Anasema katika kitabu chake The Personality of Muhammad, it is most difficult to get into the whole truth of it. Yani ile shakhsia ya Mtume Muhammad ni vigumu sana kuikusanya yote pamoja ukaielewa. Only a glimpse of it I can catch. Yani ilifanikiwa kupata machache sana katika historia ya maisha yake. Akasema nimemkuta there is Muhammad the prophet. Nilimkuta katika historia yake Muhammad kama mtume. There is Muhammad the warrior, lakini nilimkuta Muhammad vile vile kama mpiganaji jihadi. Muhammad the businessman, nikamkuta Muhammad vile vile ni mfanyabiashara. Muhammad the statesman, nikamkuta vile vile Muhammad kama kiongozi wa dola. Muhammad the reformer, nikamkuta Muhammad kama vile ni mtu mwenye kutengeneza mambo katika kijamii, reformer yani. Nikamkuta Muhammad the refuge of orphans, kwamba ni kimbilio la watoto yatima. Muhammad the protector of slaves, nikamkuta Muhammad ni mtetezi wa watumwa. Muhammad the emancipator of women, nikamkuta Muhammad ni mkombozi wa wanawake. Muhammad the judge, nilimkuta vile vile Muhammad akiwa ni hakimu na jaji. Na akamalizia kwa kusema all in all these magnificent roles, yani hizi nafasi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amezishikilia katika historia yake, in all these departments of human activities, katika maeneo yote haya niliyoelezea, he is like a hero, yeye alikuwa ni bingwa katika fani zote, katika maeneo yote. Haya maneno yamezungumzwa na Ramakrishna Rao, mwanafalsafa na mwandishi wa Kihindu, ambaye alisoma historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kana kwamba anathibitisha na anafafanua maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi Waislamu mnacho kiigizo chema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Roli yoyote utakayoifikiria Mtume ameshaipitia, ameifanya tena kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo hatuhitaji kuigiza kwa mwingine isipokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumzia nafasi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo nafasi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam yatima. Hii ni nafasi ambayo inachukua nafasi kubwa katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndani yake ina mafundisho mengi sana katika familia zetu. Tunaelewa ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko tumboni kwa mama yake Amina, baba yake mzee Abdullahi alifariki. Mzee Abdullahi alitoka katika safari zake, amemwacha mkewe akiwa na ujauzito wa mwezi mmoja, na alivyokwenda katika ile safari hakurudi, akawa amefariki njiani. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anazaliwa, hajapata nafasi ya kumuona, kubebwa, kushikwa, kukumbatiwa, hata kupewa jina na baba yake, kwa sababu alifariki akiwa yuko tumboni. Na hii ndugu zangu ni daraja ya juu kabisa ya uyatima. Mtoto ambaye anazaliwa hajamuona mzazi wake au mzazi wake amefariki kabla ya kuzaliwa, ni daraja ya juu kabisa ya uyatima. Ndugu zangu, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amezaliwa, ada za Makureish katika zama zile ilikuwa ni kuwapeleka watoto wadogo nje ya mji wa Makka waende wakanyonyeshwe kwa akina mama ambao wanalipwa ujira kwa kazi wanayoifanya. Na hii ni kwa sababu kwanza ya kuepusha watoto na maradhi, kwa sababu mji wa Makka hija ilikuwa ikiendelea, pamoja ilikuwa ni hija ya kishirikina, lakini ni hija ilikuwa inakusanya watu wengi kutoka pembe mbalimbali za bara Arabu. Kwa hiyo maradhi yalikuwa yako mengi, lakini vile vile kuweza kujifundisha lugha. Kwa hiyo mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka azma vile vile na yeye ya kumpeleka mtoto wake Muhammad akalelewe nje. Anahadithia Mama Halima Saadia ambaye ndiyo alimnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema tulitoka wakina mama takriban 11 kwenda katika mji wa Makka kutafuta watoto ambao tutawanyonyesha pamoja na watoto zetu. Maanake lazima huyu mama awe na mtoto anayemnyonyesha ili aweze kumnyonyesha na mtoto mwingine. Na lengo kubwa, hawa wanaotoka majangwani hali zao za kiuchumi hazikuwa nzuri. Kwa hiyo wanapokwenda kuchukua watoto katika mji wa Makka, wazazi wa wale watoto wanawatumia matumizi, wanawatumia gharama ambazo zitawasaidia katika kumnyonyesha mtoto wao wanapokwenda kule.
Halima Saadia anasema tumetoka wamama 11 tukafika katika mji wa Makka, lakini mimi kipando nilichokipanda kilikuwa ni dhoofu hal, hakina mbio. Nilifika takriban mwishoni, nikakuta wenzangu wote wameshachukua watoto wa kuwanyonyesha, mimi nikawa nimekosa. Lakini nikaambiwa kuna mtoto mmoja yatima yuko pale, kila mtu amemkwepa. Kwa sababu gani? Baba yake amefariki. Kwa hiyo mtu akimchukua kwenda naye kijijini kumnyonyesha hatopata matumizi, hatotumiwa pesa, ni yatima. Kwa hiyo hawakuwa tayari kumchukua yatima, kwa sababu lengo la kuwachukua wale watoto ili na wao wanufaike. Halima Saadia akamshauri mumewe, akamwambia tumekosa mtoto wa kumchukua, basi tumchukue hata huyu yatima, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala miungu yao wanayozungumzia akatufungulia. Kweli wakaenda kwa Mama Amina wakamwambia tunamhitaji mtoto wako, tunajua ni yatima, tumchukue. Na Mama Amina akawakabidhi. Halima Saadia anahadithia, anasema baada ya kufika na huyu mtoto katika mji wetu wa Banu Saad ambao uko nje kidogo ya mji wa Makka, baraka zilianza kumiminika katika nyumba yetu. Mifugo niliyokuwa nayo ambayo ilikuwa hata haitoi maziwa ikawa sasa hivi inatoa maziwa. Kila nikitoka na mifugo kwenda kutafuta majani na kwenda katika maeneo ambayo sijawahi kuyaona katika maisha yangu, ni maeneo ya green, wanyama wangu wakabadilika, nyumba yangu ikawa na baraka, mimi mwenyewe maziwa yakaongezeka, nikawa namnyonyesha Muhammad na namnyonyesha na mtoto wangu maziwa ya kutosheleza. Mpaka watu wa Banu Saad wakawa wanamfuata, wanamuuliza Halima Saadia kitu gani kinachojitokeza, na wakawa nikitoa mifugo yangu basi na wenyewe wanafuatiliza mifugo yao nyuma, waende wakapate nyasi ambazo huwa mimi nazipata bila juhudi yoyote kutoka kwangu mimi. Almuhim, baraka ikaongezeka katika nyumba ya Halima Saadia baada ya kuwa anamkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam na anamnyonyesha kama mtoto wake. Ndugu zangu, baada ya huyu mama Halima alikuwa na watoto wawili, ambaye alinyonya na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Abdullahi, lakini alikuwa na mtoto wake wa kike anaitwa Shaima, mkubwa kidogo, amewazidi kwa umri kama miaka 5 miaka 6. Hii ndio ilikuwa familia ya mwanzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambao alikulia kwao katika kipindi cha miaka 2. Baada ya kufikisha miaka 2, kama ilivyokuwa mkataba, ikabidi amrudishe kwa wazazi wake, lakini Halima akajisikia shida kwa sababu ile baraka itaondoka, hali ya maisha imekuwa nzuri kabisa. Akaenda akamuomba sana Mama Amina kwamba naomba niendelee kumlea huyu mtoto at least mpaka afikishe miaka 6, halafu nikurudishie, nitamtunza vizuri. Alivyong'ang'ania sana Mama Amina akasema basi endelea naye. Kweli akaendelea kumlea, lakini ilipofika umri wa miaka 4 5, likatokea tukio la ajabu sana ambalo lilimtisha Mama Halima Saadia pale alipokuja kuhadithiwa na kijana yake Abdullahi kwamba mama, kaka yangu Mquraish Muhammad, wamekuja watu wawili, wamemwangusha chini, wamempasua katika kifua chake, wametoa kitu cheusi halafu wakamshona. Mama akashtuka sana, na kweli alivyomwangalia katika kifua akakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepasuliwa na ameshonwa. Wakashauriana na mume wake wakasema hii ni hali hatari, hatujui kilichotokea, bora tumrudishe huyu mtoto kwa wazazi wake. Kwa hiyo wakamrudisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka baada ya tukio lile, na hili tukio limerekodiwa katika vitabu vya Sunna kwamba ni Jibril alayhi salam alitumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kusafisha kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya maandalizi ya kupokea ujumbe mzito, nao ni ujumbe wa utume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, akiwa yuko kwa mama yake alipofikisha umri wa miaka 6, mama yake Amina akaona asafiri na mtoto wake Muhammad kwenda Madina kuwatembelea wajomba zake. Lakini vile vile kwa sababu sasa hivi amekuwa kidogo anaweza akatembea, aende akatembelee kaburi la baba yake ambaye hajapata nafasi ya kumuona. Kwa hiyo Mama Amina akaondoka katika ile safari akiwa yuko Mama Amina mwenyewe, akamchukua na yaya wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimlea, anaitwa Mama Ummu Aiman. Huyu mama ni Mwafrika kutoka Ethiopia, ndio aliomlea Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu alivyokuwa mdogo. Akamchukua Mama Ummu Aiman na Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari ya watu watatu, kilomita zaidi ya 500 mpaka katika mji wa Madina. Alipofika katika mji wa Madina, mama akampeleka katika kaburi la baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inahadithiwa na Ummu Aiman, Mtume sallallahu alaihi wasallam Alilia pamoja na kuwa alikuwa hamfahamu baba yake, lakini alivuta hisia za kuwa baba yake ndio alipozikwa pale, ambaye hajamuona, hajui sura yake, hamfahamu, kwa hiyo ni mtoto mdogo. Kwa hiyo akatokwa na machozi mengi sana katika ziara ile. Lakini baada ya pale Mama Amina akaamua kufanya safari tena. Wametoka kutembelea kaburi la mzee Abdullahi, lakini ilikuwa liko njiani, kwa maana sasa hivi wanarudi tena katika mji wa Makka. Walipofika umbali wa kilomita 150 katika eneo linalojulikana kama Abwa mpaka sasa hivi lipo, Mama Amina akapatwa na homa kali na akafikwa na sakaratil maut, wakiwa wako watatu jangwani. Na Mama Umu Aiman anasimulia alivyokuwa anaona ile hali, alijua kwamba hii hali haiwezi kuwafikisha. Kwa hiyo Mama Amina akamuomba mtoto wake kwa mara ya mwisho, akamkumbatia na akakata roho, hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko katika kifua cha mama yake. Ndugu yangu Muislamu, jaribu kuvuta fikra. Tunaweza kuona ni jambo jepesi. Jaribu kuvuta fikra, mtoto wa miaka 6 anafikwa na mitihani kama hii katika kipindi cha mfululizo. Ametoka kuona kaburi la baba yake ambaye hajawahi kumuona, lakini wako njiani kilomita 150 kutoka katika kaburi la baba yake, mama yake anafariki akiwa ni mtoto wa miaka 6. Huu ni uyatima mkubwa sana ambao anaupata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mama Umu Aiman anasimulia, anasema tukabaki mimi na Muhammad na hatuwezi kumwacha marehemu jangwani. Ikabidi tuanze kuchimba kaburi kwa vitu tulivyokuwa navyo. Mimi na Muhammad tunachimba kaburi, na nikamuomba Muhammad nisaidie tumzike mama yako. Kwa hiyo Umu Aiman na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wakachukua jukumu la kumzika Mama Amina. Mtoto wa miaka 6 amefikwa na mambo mazito katika maisha yote. Hii ni maandalizi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayafanya. Ndugu zangu Waislamu, hapa mafunzo muhimu sana ambayo tunayapata, na hususan wale ambao wanajiona wao ni mayatima au vijana ambao wamezaliwa ni mayatima. Ukilinganisha uyatima wako na huu uyatima wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haufiki popote. Huu ni uyatima na ni hali nzito ambayo ilimfika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umri huu uliokuwa mdogo. Na uyatima, ndugu zangu, si kasoro, si dosari, si ulemavu, bali ni utukufu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni yatima. Kwa hiyo kama kuna kijana yatima, kuna mtoto yatima yuko hapa anatusikiliza, asihisi unyonge, bali ahisi kwamba yuko katika nafasi na kiigizo chema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asijihisi unyonge akiambiwa kwamba yeye ni yatima. Kuna watu sasa hivi wanasema msiseme yatima. Sasa tuseme nini sasa? Hakuna jina jingine zaidi ya yatima. Kwa sababu tuseme yatima tunafanya na kuwa wanyonge. La, kusema yatima unamfanya anakuwa na fakhri, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yatima. Yatima imezungumzwa katika Qur'an, yatima imezungumzwa katika Sunna. Ana nafasi kubwa yatima katika mujtama na katika jamii ya Kiislamu. Kwa haya ni mafunzo ambayo tunayapata katika maisha mafupi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mama Umu Aiman, huyu mama wa Kiafrika, ndio anachukua nafasi ya kuwa mlezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondokewa na mama yake Amina, chini ya uangalizi wa babu yake mzee Abdul Muttalib. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikisha umri wa miaka 8, anaondokewa tena na babu yake ambaye alichukua jukumu la kumlea. Yaani miaka miwili tu tangu ameondokewa na mama yake, anaondokewa tena na babu yake ambaye alichukua jukumu la kumlea. Anabaki sasa hivi analelewa na ami yake Abi Talib ambaye hali yake ya kimaisha ilikuwa ni dhaifu, lakini mama Ummu Aiman alichukua dhamira kwamba ataendelea kumlea Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka dakika ya mwisho ya umri wake. Kwa sababu gani? Amechukua dhima kwa marehemu mama yake ya kumtunza huyu kijana. Tena na babu yake katika umri wa miaka 8 akachukuliwa na ami yake Abu Talib. Ndugu zangu, mafunzo tunayapata hapa ni kwamba familia zetu sasa hivi zimeacha jukumu la kuwatunza mayatima. Sisi tuna vituo vya yatima. Wale watu walioko pale sio kwa maana hawana wajomba, hawana mababu, hawana mashangazi, hawana baba wadogo, wanao, Lakini watu wamejichukulia jukumu kwamba mtu akifariki basi baba yake hayupo, mpelekeni akatunzwe sehemu fulani. Jamii, familia zimeacha kuchukua jukumu hilo, na hata wanapopelekwa huyu mtoto katika zile sehemu, ndugu hawamtembelei kabisa. Sisi tuna watoto hawajatembelewa miaka, hakuna mtu anawatembelea, sio siku ya Idi, sio siku ya nini, hakuna, kama vile amekatwa kwenye mti. Huu sio Uislamu ndugu zangu. Tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokelewa baada ya kufiwa na mama yake, anapokelewa na babu yake, anapokelewa na ami yake, anatembea katika mikono ya ndugu, na sehemu zote hizi analelewa matunzo yaliyokuwa mazuri sana. Jamii yetu imejisahau kwamba ina masulia na ina dhima. Pale ambapo mmoja miongoni mwa wanafamilia anafariki, basi familia lazima ikae iangalie hawa watoto watatunzwa vipi, wataangaliwa vipi, watasomeshwa vipi. Lakini tumechukua utamaduni wa kimagharibi kwamba mimi na familia yangu na mke wangu na watoto wangu, mtoto wa kaka yangu nani apelekwe kwenye kituo kule akasomeshwe kule, kuna watu watamsomesha kule. Haya ni makosa ndugu zangu, huu sio Uislamu, haya sio mafunzo ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairu baiti fil muslimin, nyumba iliyokuwa bora katika Waislamu, baitun fihi yatimun, ni nyumba ambaye ndani yake kuna yatima, yuhsanu ilaihi, anafanyiwa wema. Wa sharru baitin fil muslimin, na nyumba ovu katika nyumba za Waislamu, baitun fihi yatim, ni nyumba ambaye ndani yake kuna yatima, yusau ilaihi, lakini anafanyiwa makosa, anadhalilishwa, anateswa na anabaguliwa. Hiyo ni nyumba mbovu katika nyumba za Waislamu. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hichi na malezi haya hakuweza kuisahau familia yake ambayo sio ya damu, lakini ni familia iliyojinasibisha naye kwa sababu ya kunyonyeshwa na kwa sababu ya matunzo. Hakuweza kuisahau familia hii. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwoa Bi Khadija radhiyallahu anha, Mama Halima As-Saadia akiwa ni mzee maskini akaja kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akampokea, akamkumbatia, akambusu kichwani, akamtandikia kilemba chake, akamkalisha na akamuuliza hali yake. Lakini mkewe Bi Khadija radhiyallahu anha akaelewa moja kwa moja hali aliyomuona naye Mama Halima aliyokuja naye, akatoka akamkusanyia mbuzi 40 na ngamia iliyobebeshwa chakula, vyote vile akapewa huyu Mama Halima Saadia arudi nazo majangwani. Kwa sababu gani? Hali aliyokuja nayo ni hali ya njaa na hali ya umaskini, na Bi Khadija radhiallahu anha akamkirimu mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Halima Saadia. Katika moja ya vita vya Hunain baina ya Waislamu na washirikina, Waislamu wamepigana, wameshinda vita na wakakamatwa mateka wengi sana, ngawira. Akakamatwa mwanamke mmoja na akawa anasukumwa sukumwa, na yule mwanamke akasema, msinisukume, mimi ni dada wa kiongozi wenu. Wakashtuka, kaambia, wewe mwanamke kafiri, utakuwa dada wa kiongozi wetu? Na yale maneno yakamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna mwanamke mmoja anasema yeye ni dada yako. Kaambia, muiteni hapa. Akaitwa, kamuuliza, mana anti? Akasema, ana Shaima, mimi ni Shaima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kuna kitu nilimfanyia dada yangu ambacho hakitafutika. Akamwambia, ni kweli uliniuma kwenye mkono na mpaka sasa hivi alama za meno ziko hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam machozi akamtoka, akamkumbatia dada yake, akamtandikia kilemba na akawaambia waliomkamata, niambieni fidia yenu ni kiasi gani? Huyu ni dada yangu ambaye tumenyonya pamoja, mama yetu ni mmoja. Masahaba wakasema, la ya Rasulullah, hatuwezi kuchukua kitu chochote kwa sababu ya dada yako. Maadamu huyu ni dada yako, basi sisi hatuchukui ngawira, hatuchukui kitu chochote kutoka kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ukipenda kuishi na mimi ishi na mimi, ukipenda kurudi kwenu niambie. Akasema mimi napenda nirudi kwetu nilipotoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkusanyia ngamia wengi, vyakula, fedha zote akampa, akamwambia rudi na salimia familia yetu. Huyu ni dada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa Muislamu, lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomkirimu. Sisi leo ndugu wa damu kabisa, inawezekana tuko katika dini moja, lakini wallahi hatufanyiani hivi kama alivyomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfanyia dada yake. Alinyonya naye mama mmoja, hakuwa Muislamu, lakini angalia takrima ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa dada yake baada ya kutambua kwamba huyu ni dada yake na haki ambazo amempa.
Ndugu zangu Waislamu, tunajifunza kuunganisha undugu katika kisa hiki. Undugu leo umevunjika, watu wanakosana kwa sababu ya vitu vidogo, wanahasimiana, lakini ukiangalia kuna damu ndani yake. Mtu anashindwa kujishusha chini kuangalia jinsi gani ambavyo anaweza akamfanyia wema ndugu yake, anaamua kukata undugu, na unaendelea undugu kukatika, na watoto wanaendelea kuchukiana, na tunajiita sisi ni Waislamu na tunachukua sira, tunachukua kiigizo kizuri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujifunze kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama ndugu yako wewe sio Muislamu, Uislamu unakuambia umfanyie wema, usimtenge. Sisi familia zetu nyingi zimeingiliana, mtu ana ndugu zake wa Kristo, upande mwingine Waislamu. Waislamu wenye elimu chache wasema makafiri hawa wakatia. Sio kweli. Wale ni ndugu zako katika ubinadamu, na kama mmeunganishwa na damu, mna nafasi kubwa sana katika ule undugu wa kushiriki katika mambo yao bila kuingia katika shirki, kushiriki katika kuwasaidia bila kudhuru dini yako. Uislamu ndio unatuamrisha hivi, na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi kutoka Maka, ndio anaingia Maka, jeshi limeshinda, Maka imesarenda chini ya Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia Maka, akapita katika eneo ambalo ni kaburi la mama yake lipomzika yeye mwenyewe. Akawasimamisha maswahaba zake wote, akawaambia, hapa ndipo nilipomzika mama yangu. Akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuombee maghfira mama yake. Mwenyezi Mungu akamkatalia, lakini akamwambia tembelea kaburi la mama yako. Akafika pale, maswahaba wanasema alivyokuwa akilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, jeshi zima la Waislamu la watu zaidi ya 100,000 wote walikuwa wakilia kwa kilio cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akikumbuka maisha, akirudisha historia nyuma ya maisha mama yake na jinsi alivyofariki na jinsi gani ambavyo Mwenyezi Mungu amemkataza asimuombee maghfira. Leo ni wangapi ambao wanawaombea maghfira wazazi wao waliotangulia mbele ya haki na ni Waislamu? Hatukumbuki vitu kama hivyo. Mpaka ikifika siku ya Idi ndio unaona kwamba unamkumbuka mzazi wako, labda unyanyue mikono, wakati unatakiwa kila siku umwombee. Na wale ambao wazazi wao wako hai, kama mama zao wako hai, ni fursa za kuwafanyia wema, za kuwa nao karibu, kwa sababu akiondoka akitangulia mbele ya haki, utakuwa huna fursa nyingine tena ya kuweza kumwambia na kumdhihirishia mapenzi yako na jinsi gani ambavyo unamheshimu. Ndugu zangu Waislamu, hichi ni kisa kifupi cha miaka michache sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu alivyozaliwa mpaka alivyofikisha umri wa miaka 8, lakini ndani yake kuna mafunzo mengi tunayoyapata kama ruwaza katika maisha yetu ya kila siku. Tutumie fursa hii ya mwezi huu wa Rabiul Awwal, sio kubishana kuhusiana na maulidi bidaa, sio bidaa, tunapoteza muda mwingi sana. Tutumie muda huu kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujua maisha yake yakoje, kupata mafunzo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masemina, makongamano, kila mtu katika hutuba, katika njia mbalimbali, katika kusikiliza katika YouTube. Baada ya kusikiliza vitu vingine, sikiliza sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili ujinasibishe na upate baraka hizo za maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.